Jaramogi Oginga Odinga is one man pia who never allowed grudge na hard feelings kumcontrol. Just like the son. The son aliadopt your character from the father. Kwa sababu in 1978 when Kenyatta died, VOK, VOK ni Voice of Kenya. Hiyo ndio ilikuwa sani kama hiyo ndio ilikuwa KBC sasa, the modern KBC. Sasa people all over plus the VOK walikuwa wanashangaa, how comes Jaramogi pia ni among watu wamequeue, wamepanga line kupay last respect to mzee after vitu zote mzee amemfanyia. Mzee alimtuma into detention, mzee aliharibu biz zake, yani mzee alimpay two differently after yeye alikuwa amepigania mzee kutoka huko jela. Lakini Jaramogi alikuwa anawajibu ati our fight was just ideological difference but the goal was the same. Unaona? Na jamaa aliishi kuangalia familia after hapo. Hata in the 90s alikuwa anashinda akiita tu Uhuru the son of my friend. Alikuwa anaambia Uhuru kuja mvisit, wanaongea. Hata kuna BBC, mtu wa BBC reporter alimuuliza ngati, unafeelaje now that Kenyatta is dead? Akasema ako so disappointed with the death of my friend and my fellow nationality.